E bana, sakata la Simba bado linaendelea na kuchukua sura mpya kila kunapokucha. Leo ameibuka mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu na kuzungumzia ishu ya Try Again ambayo jana alijiuzuru, lakini kabla hajajiuzuru alimpendekeza Mo kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, na Try Again amekuja kwa kusema swala la Try Again kujiuzuru na kumpendekeza Mo kuwa mwenyekiti wa bodi ni maoni yake binafsi nje ya utaratibu wa kikatiba. Mwenyekiti wa bodi anachaguliwa na wajumbe wa bodi kwa kupigiwa kura, hivyo tutamchagua mwenyekiti wa bodi kwa mujibu wa katiba. Hiyo ndo ilikuwa kauli ya Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba. Huyu ni mwenyekiti kwa upande wa wanachama. Sasa issue ipo. Issue ipo hapa kwa sababu watu wengi wanachanganyikiwa ni kwa nini yani Try Again ya staff, not ya staff ajiuzuru, lakini kabla hajajiuzuru ampendekeze mtu kwamba aenda akakalie nafasi aliyokuwepo, na huyo mtu akaenda akakae kwenye ile nafasi afu pia amrudishe Try Again tena kuwa mjumbe wake katika kabineti yake. Sasa hicho ndo kinachowachanganya watu, na hata kama sio shabiki wa Simba, ni mtu tu wa mpenda mpira na unaipenda usawa na uwazi, utaona kama kuna warakini hapa. Kwa nini hawa watu wana ni kama ni psycho fulani hivi ambayo inazunguka tu. Mo anampa mashavu Try Again, Try Again akishindwa anampa Mo, Mo anampa, yani ni kitu kama wanazunguka pale pale. Sasa kitu hicho ambacho akisovu tatizo ambalo Simba wanalo. Tatizo la Simba ni kwamba wanahitaji viongozi ambao wataipeleka timu mahala pazuri. Sasa kwa hali hii inavyoendelea, mimi siamini kama Simba inaweza ikakwamka kwenye matatizo ambayo inapitia kwa hiki kinachoendelea, kwa sababu mi naamini bado mchawi hajatolewa Simba, kwa sababu hawa viongozi ambao ndo wamebolonga misimu mitatu yote iliyopita ndo hawa hawa wamerudishwa tena. Kwa hapa sisi tuitegemea aidha labda tuone sura ngeni au tuone watu wengine ambao ni watu wa mpira. Sasa ni kwamba bado wanaendelea kuzunguka wao wenyewe, wanapeana mashavu. Sasa ni kitu ambacho kinajaribu kuchanganya kidogo kwa mtu yoyote yule ambaye anaujua mpira na anafuatilia haya mambo. So maybe labda sisi ambao tupo nje ya klabu hiyo ndo hatujui kinachoendelea, lakini pia nimejaribu kufuatilia na kuongea na mashabiki kadhaa na wanachama wa Simba, hamna aliyeridhika na hicho ambacho kimefanywa na mwekezaji au mfadhili huyo Mo kwa kumrudisha tena Try Again kwa mjumbe wake. Na kitu ambacho kinawashtua wengi ni kwamba Try Again kabla hajajiuzuru jana alizungumzia kauli ya kwamba kuna wachezaji ambao walikuwa wanahujumu klabu na watawaadhibu au watawafanyia yani watafanya kitu chochote ambacho kinaweza kikawa ni adhabu kwao. Sasa watu wanajiuliza kama mtu umejiuzuru na hao watu unasemeje kwamba mtawashughulikia na wakati wewe upo nje ya klabu kabla sasa hajateuliwa na Mo. Kwa hizi ni kama picha picha ambazo zimetengenezwa, ni kwamba Mo na Try Again ni kama walikaa, bwana yaanza kwa kujiuzuru, afu mimi nitarudi, afu nitakurudisha. So ilikuwa ni kama movie fulani hivi, movie ambayo inaenda, alafu mwisho wa siku mwisho unaujua utakuweje. So ndo kitu ambacho kimefanyika. Sasa kwa dunia ya sasa hivi ambayo watu wameelimika na wanajua nini wanachokifanya, ni ngumu sana kumdanganya kitoto hivyo. Kwa hiyo hiki ambacho wanakifanya Mo na Try Again, mimi naweza nikasema itakuja kuwagharimu baadaye, kwa sababu mimi siamini kama bado wataendelea kuwepo pale Simba, watakuja kuitengeneza Simba ambayo itakuwa ni nzuri kwa miaka ya baadaye. Ndiyo wanaweza kufanya kwa hiki kipindi kifupi ili kupoza mashabiki, wanaweza kaleta usajili mzuri ili kupoza mashabiki, lakini tukae tujue Simba ya sasa hivi inahitajika, manake Simba ya miaka 10 mbele unaiwaza. Lakini kama watu watakuwa wanadanganywa kwa staili hiyo, kwa sababu mimi naamini, yani mimi naamini kabisa kwamba pale Mo anapata faida, na ndio maana ni ngumu sana kuchomoka pale. Yani mtaongea maneno mengi, wataongea mambo mengi sana, hata hawa Wapenzi na wanachama wa Simba kuhusiana na Mo, lakini Mo kuchomoka pale itakuwa ni kazi kweli kweli, kwa sababu yeye faida anaipata na anaipata moja kwa moja, ila sasa shida ni kuendesha timu. Sasa kama yeye anaingiza faida, sasa timu anaiendesheje? Ndo hapo anakuja kukwama. Sasa hapo ndipo litakiwa atafute watu wa michezo. Sasa kitendo cha kuendelea kuzunguka yeye na try again kwenye cycle moja, hicho ndo ambacho kitaenda kuiua klabu. So ngoja tusubirie kwa sababu ameshavunja kila kitu. Amemleta try again na anaenda kuunda bodi yake ya wajumbe wake na washauri wengine wa kwake. So ngoja tuone Simba itafikia wapi, lakini kuna uwarakini kidogo katika hilo.